Ya pekee kwenda kukutana na Baba Mtakatifu. Wewe sio mara ya kwanza kufika Roma, lakini hii ya kipekee pamoja na Mheshimiwa Rais unaichukuliaje?
Ni baraka na niseme ni kitu ambacho sikutarajia. Kuna wanawake wangapi Tanzania? Kuna watoto wangapi Tanzania? Kwa nini Mama Ntenga? Kwenye wizara ya Mama Samia na viongozi wengi sana ambao ni Wakatoliki wazuri, lakini akasema niende na Mama Ntenga. Kwa hiyo ilikuwa ni kitu cha pekee sana, na niseme kwamba binafsi na hata nilioambatana nao watashuhudia, na nilikiri hata kule Roma kwamba nimeenda Roma hii ni mara ya 4, lakini safari hii imekuwa ni ya pekee kabisa na ya tofauti sana. Occasion na Baba Mtakatifu kupata nafasi ya kusema naye, akatusikiliza, tukamshika mkono, tukamweleza nia zetu na intentions zetu kwa ajili ya Watanzania, kwa ajili ya Afrika nzima na kwa ajili ya dunia, akatusikiliza. Na mwisho akasema, kadiri ninavyoombea naomba na ninyi mniombee. Kile kitu kiligusa mioyo yetu sana, kwamba hata katika unyonge wetu sisi Baba Mtakatifu anahitaji tumuombee. Kwa kweli ilikuwa ni neema ya pekee sana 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 kwamba Tanzania, na kwa kipindi cha miaka 17 kama ambavyo mama alisema, hii ni ziara ya mama, ni rais wa pili kwenda kuonana na Pope baada ya miaka 17. Alienda Kikwete, baada ya Kikwete ajaenda mwingine.
Alikwenda ndio.
Kwa nini leo? Kwa nini mwaka huu? Kwa nini wakati huu? Kwa mimi ninaweza kusema tu kwamba kwangu ni kama muujiza. Yeah, ni kama muujiza, na ninawashukuru wa Tanzania kwa sababu pamoja na pongezi nyingi wanazonipa, lakini sikujipeleka mimi. Nisingekuwa mwenyekiti wa WAWATA Tanzania, nisingekuwa rais wa WAWATA Afrika, nisingeenda, angeenda labda kiongozi mwingine. Kwa siwezi kusema kwamba baba mimi nina kitu cha ajabu, cha pekee, cha maana sana. Hapana. Ni basi ni neema ya Mungu kwamba mimi nimepata hiyo nafasi sasa, na naamini Mungu ana kusudi na maisha ya kila mmoja wetu. Nimejifunza vitu vingi. Tulipata nafasi ya kwenda pale St. Peters, kutembea kwenye ule uwanja wa St. Peters, tukapata historia ya pale kwa kina, tukapata nafasi ya kwenda kusali kwenye kaburi la Mtakatifu Paulo. Na ile hija nzima, safari nzima ya hija kwa kweli ilikuwa ni baraka sana kwetu. Binti yetu Teddy naamini kuna vingi amejifunza, na katika hili kwa kweli siamini kama atakuja au sahau Katoliki. Atakuwa ni icon na funzo kubwa sana kwa wenzake. Tulimpata baba anaitwa Leons ambaye yuko pale ubalozini, akatueleza historia nzima kwa nini Roma. Kwa sababu Wakatoliki wengi pengine tunaofahamu Katoliki, lakini hatujui kwa nini makao makuu ya kanisa yako Vatican, kwa nini yako pale Roma. Kwa historia yote hiyo tuliipata kuanzia Mtakatifu Konstantino na historia nzima, habari ya Mtakatifu Petro mpaka Paulo, wote hao alijitahidi sana kutueleza. Vingine nilirekodi ninavyo, nitajaribu kuwashirikisha wengine, kwa sababu ndio namna ya kujifunza. Kwa hiyo niseme tu ziara hii nimejifunza kitu ambacho sikuwahi kujifunza. Nilipofika pale kwenye kaburi la Mtakatifu Paulo, na Leonce akatuambia kwamba mara nyingi tukija kusali kwenye haya maeneo matakatifu tunawakumbuka watakatifu, tunasahau kwamba neema tunazipata na miujiza tunapitia kupitia Yesu Kristo. Hawa watakatifu wanatufunza tu namna ya kumfikia Yesu, lakini sio wao ambao wanatupa neema. Kama ni maombi, kama ni uponyaji, kama ni utakaso, sio Mtakatifu Paulo anafanya, ni Yesu mwenyewe. Hicho kitu alipokizungumza nilisikia kama kuna kaubaridi fulani ndani ya moyo wangu, nikapiga magoti nikasali, nikasema Mungu asante kwa sababu nimekuja kwenye ile kanisa, ndio kanisa la Mtakatifu Paulo, Basilika la Mtakatifu Paulo, sio mara ya kwanza kufika, ni mara ya pili. Lakini hii imekuwa ni namna ya pekee kabisa. Nikiwa nasali pale nikapeleka intention zangu, nilienda na rosari nilionunua kwamba nikaiombee pale. Kwa nimetoka, yani kwa kweli nimebarikiwa sana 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 sana. Yani ni kama bado nina kama kamkeukeu fulani kwamba siwezi kueleza furaha ambayo ninayo. Lakini basi niwashukuru sana, nalishukuru kanisa, maana maombi yalipelekwa baraza la maaskofu, wao wakatubariki. Kabla ya kuondoka nilienda kuaga mababa, bahati nzuri kukutana na maaskofu zaidi ya 5 na katibu mkuu pia na baba yetu mlezi, wote wakaniambia tunakubariki, nenda. Ninawashukuru sana kwa malezi, kwa mwongozi, na nawashukuru waandaji. Of course naishukuru serikali na ofisi ya serikali kwa kazi kubwa waliofanya, maandalizi yote walifanya. Wao kulikuwa na changamoto za hapa na pale, lakini hawakukatishwa tamaa. Tukapata kila kitu, visa zilipatikana, kila kitu. Binti yetu ilichelewa kidogo, lakini finally ilipatikana. Kwa hiyo basi alilolipanga Mungu, kusudi la Mungu linatimia. Kwa sababu sisi tulikata tamaa, lakini Mungu anasema kwamba huyu binti yangu lazima afike na wakati wake ni huu. Kwa mimi ninashukuru serikali, nashukuru kanisa, nashukuru wote waliohusika na maandalizi ya hii safari. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina. Asante sana. Tuko hapa kwa ajili ya kuwapokea Hasa kwa heshima ya pekee pia na kuwa na binti yetu, lakini pia tungesikiliza neno kutoka kwako mwenyekiti wa halmashauri ya walei taifa, kama una neno lolote ambalo unaweza kuwaeleza waamini wenzako juu ya safari hii ya kipekee ambayo mmekwenda huko Roma.
Tunashukuru sana. Yes, ndio. Aha. Kwanza kabisa nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu ambaye kwanza ametujalia uhai, afya njema, lakini vile vile na fursa ya kuweza kushiriki ziara ya kipekee pamoja na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan pamoja na ujumbe ambao aliambatana nao. Na kwa kweli tuliweza kwenda tukafika salama, na tarehe 12 ndio tuliweza kwenda kwa Baba Mtakatifu Francis kwa ajili ya maongezi maalum. Na kama mlivyoona kwenye vyombo vya habari, maongezi yenyewe yalikuwa ni ya faragha, ni kati ya rais wetu na Baba Mtakatifu Francis. Na hivyo hivyo hata kwa Secretary of State na yenyewe maongezi yalikuwa ni faragha. Kwa ufupi mimi naweza nikasema ni kwamba hii si fursa kama viongozi wa walei. Nikisema walei, halmashauri ya walei inajumuisha vyama, mashirika na jumuiya za kitume.
Na, kwa hakika.
Na ndio tulikuwa na mama WAWATA, tukawa na kiongozi wa VIWAWA pamoja na Teresia wa Utoto Mtakatifu. Kwa hiyo kwangu mimi kitu ambacho nimekiona cha umuhimu, yani tuko kwenye kipindi cha sinodi ya maaskofu, sinodi ya 16 ya maaskofu ambayo ilianza Oktoba 2021 na inaishia mwaka huu Oktoba 2024, ambayo inakazia au azma yake ikiwa ni ushirika, ushiriki na umisionari, na hususan tunahaswa kwamba sote tutembee pamoja na tuhakikishe hatumwachi mtu yeyote yule nyuma. Tunaombwa, tunakusihi tudumishe upendo, umoja na mshikamano. Kwa hiyo ukiangalia tukio hili ambalo Mheshimiwa Rais na yeye akitokea kwenye dhehebu jingine, lakini akaona ni heri aungane na wale wa Katoliki waende pamoja kumsalimia Baba Mtakatifu. Nadhani tayari nikiashiria tosha kwamba kweli ule ujumbe wa kanisa la kisinodi umefika, na ilikuwa ni wakati mwafaka kufanya hilo tendo. Lakini la pili, tukumbuke kwamba Julai mwaka huu tutakuwa tunahitimisha au kilele cha sherehe ya miaka 50 ya jumuiya ndogo ndogo za Kikristo tangu zianzishwe katika nchi za AMECEA na Tanzania ikiwa mojawapo. Na theme au kauli mbiu ni kwamba jumuiya ndogo ndogo za Kristo miaka 50 ya kujenga kanisa kama familia ya Mungu katika nchi za AMECEA. Kwa hiyo ukiangalia haya matukio yote yalivyotokea, kwangu mimi naona kama yametokea kipindi kizuri, na kwamba serikali na taasisi ya dini na hususan kanisa Katoliki kwamba hapa kweli kuna mshikamano, na huo unazingatia tunu msingi za katiba ya Jamhuri ya Muungano, upendo, uwazi, amani na utulivu. Kwa hiyo hata kwa kipindi ambacho tumekuwa pale, hiyo siku moja kabla hatujaenda kumtembelea Baba Mtakatifu, tuweza kukaa na rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan pamoja na waziri wa mambo ya nje Mheshimiwa January Makamba, mbunge, na timu ambayo ilikuwepo. Kwa hiyo tulifanya briefing na kuweza kutueleza kwa ufupi kwa nini aliamua kuungana na sisi. Na hicho kitendo kimetupa sisi hamasa kwamba hata kama tutakuwa tunaendelea kwenye kupeleka habari njema kwa watu wetu na wengine ambao wako nje tunataka tuwavutie kwetu, tayari tuna msingi bora na mzuri wa kuweza kufanya kazi yetu ya uinjilishaji wa kina na wa kisasa, bila uoga, bila kitu chochote kile, kwa sababu tunaona serikali pamoja na taasisi zake ipo pamoja na sisi. Kwa ufupi tumefarijika sana. Kwanza mapokezi tuliopewa wakati tukiwa pale. Baadhi ya makardinali waliokuwepo na viongozi wengine, kwa sababu sio wote kama tulikuwa tunaongea, sio wote maaskofu au makardinali. Kuna walei wako humo, lakini wameajiriwa humo. Kwa kweli wamefarijika sana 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 kuweza kuona tunamtembelea Baba Mtakatifu na kuthamini kwamba kiongozi wa serikali naye anaweza kaja akafanya nini, akaongea. Wamefarijika mno na wamependa. Hata baadhi yao wamesema kupata fursa itabidi waje watembelee Tanzania kwa sababu walikuwa hawajawahi kufika huko. Lakini cha zaidi nirudi kwa Teresia, sababu wengi hawakutegemea kwamba tungeweza kwenda na mwakilishi ambaye ni mwenyekiti wa Utoto Mtakatifu Jimbo Kuu la Dar es Salaam. Kwa hiyo huyu amewakilisha taifa zima, na unaweza ukasema tunavyoongea kwenye nchi za AMECEA vile vile amekuwa mwakilishi mzuri, na hasa katika hiki kipindi cha kuelekea kwenye adhimisho ya miaka 50 ya jumuiya ndogo ndogo za Kikristo. Kwa hiyo wamefarijika sana sana. Kwa hiyo matabaka yote kwenye kanisa letu, vijana, kuna msisitizo mkubwa sasa kwa vijana katika kanisa, ili sisi tunaongatuka angalau kuwe na succession plan nzuri, kuwe na continuity, kuwe na stability kwenye kanisa Katoliki.
Ndio.
Kwa hiyo tayari hiyo tumekuwa nikiashiria kwamba tunajenga hiyo misingi ya kanisa Katoliki ili huko hata baadaye liweze kusimama imara, liweze kujitegemea, liweze hao vijana kuwa na maono mazuri, ili huku mwishoni, kwa sababu kuna mitikisiko ya hapa na hapa, lakini kama wamejengeka vizuri, ile formation imefanyika vizuri, itasaidia kujenga kanisa, na hawa vile vile wataona kwamba kuna umaana, kwa sababu sisi wazee tunawathamini, mababa wanawathamini, na viongozi wakuu wa kanisa katika nchi yetu wanawathamini. Sasa tunaona hapa kumbe hii ndio njia bora, na ule mnyororo ukiuangalia ulivyokuwa, nadhani umeleta mvuto mkubwa, sio tu hata kwa kule tulipoenda, lakini hata kwa Tanzania. Na ndio maana Mheshimiwa Rais Samia, Dr. Samia Suluhu Hassan, wameona alifikiriaje hili, akuamua kuchukua mwenyekiti halmashauri ya walei taifa, mwenyekiti wa watu, akaishia pale. Lakini akahakikisha vijana na watoto wote wanashiriki kama muundo wa kanisa Katoliki ulivyo hapa nchini. Na kwa ufupi, kwa sababu ya muda, nichukue fursa hii vile vile kushukuru sana Baraza la Maaskofu Tanzania, kwa sababu ujumbe huu ulivyotoka sisi tulikuwa hatuna taarifa. Ni Wizara ya Mambo ya Nje na Mahusiano ya Afrika Mashariki ndio walikuwa wanawasiliana na Baraza la Maaskofu, lakini wao ndio walitoa fursa na kibali cha kuweza kusafiri na Mheshimiwa Rais pamoja na ujumbe wake. Kwa hiyo kwa heshima na unyenyekevu mkubwa, naomba nichukue fursa hii ya kipekee kushukuru uongozi wote mzima wa Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania kwa jambo lililofanya. Na bahati nzuri mimi mwenyewe nimeshaandika taarifa fupi kuhusu ziara hii, na ambaye mwisho wa siku nitakuja kuikabidhi Baraza la Maaskofu. Na mwisho, sio kwa umuhimu, lakini nishukuru ujumbe huu ambao tumeukuta hapa. Mimi binafsi sikuutegemea. Ingawa nilisikia huko nyuma kwamba utaandaliwa kuja kumpokea Bi Teresia, lakini nikasema kwa kweli siwezi kusema uongo. Kuna miujiza tuliona tukiwa kule. Mambo mengine yalikuwa yanatendeka sio kwa ridhaa yetu, sio kwa utashi wetu, sio kwa mapenzi yetu, lakini unaona kwa nini hivi, kwa nini hivi? Kwa hiyo hata kurejea hapa, hii ukaribisho huo umekuwa ni wa aina yake na ni kiashiria tosha kwamba kweli Kanisa Katoliki Tanzania sote tuko pamoja na tunazingatia misingi na tunu msingi za kanisa letu, tunazingatia kauli mbiu za kanisa la Kisinodi pamoja na hii jumuiya ndogo ndogo za Kristo tukielekea kusherehekea miaka 50 tangu kuanzishwa kwake. Kwa hiyo nawashukuru sana pamoja na ujumbe wote mliokuwa nao. Kwa kweli imeweza kutusaidia kwa mambo mengi. Bahati nzuri Teresia imenipenda sana mimi mwenyewe, hata wakati pale visa ilikuwa Imeleta utata. Mama alikuwa ananieleza alivyomuuliza, akasema haya yote ni mapenzi ya Mwenyezi Mungu, tushukuru.
Tushukuru.
Shukuruni kwa kila jambo. Naombeni bila kukoma. Kwa hiyo nadhani hicho tukikizingatia, na hiyo maana hiyo binti ametuonyesha imani yake aliyonayo kwa Mwenyezi Mungu si haba, si ndogo. Unaona, ana msimamo wake, na maana yake ni nini? Kwamba kesho na kesho kutwa huyu hawezi kuyumba, hawezi kuterereka, hawezi kudanganywa, ili mradi amedumu kwenye misingi ya kanisa Katoliki. Kwa hiyo asanteni sana tena sana.
Ndio.
Nadhani mimi nitaomba hata na contacts tutazidi kuwa tunawasiliana.
Kwa uchache tu umeona kuhusu swala hili la kuweka msingi hasa kwenye watoto, kwenye utoto mtakatifu. Labda unaona kama halmashauri ya walei kuna namna fulani ambayo mnatakiwa sasa mweke msukumo wa juu kuhusu watoto na vijana, hasa hawa watoto wa utoto mtakatifu, kwa sababu tumeona ni kanisa la sasa linaloendelea kukua muda mpaka wanakuja kuwa kwenye vijana, mpaka wanakuja kuwa na sasa kama unasikia vizuri kwa hapa Dar es Salaam tumeanzisha WAWATA chipukizi na UWAKA chipukizi.
Nafahamu.
Tukirudi katika ile mila desturi jadi za Kiafrika, watoto wa kiume wanaoga na baba zao na watoto wa kike wanaoga na mama zao, kuwasogeza sasa watoto karibu na familia, kuwasogeza sasa vijana hawa karibu na wazazi wao. Sijui haya unafikiri utayapa msukumo gani hasa kuhusu mtoto mtakatifu na kuhusu hawa vijana wetu
Asante sana. Hapo na mambo mawili. La kwanza, mimi kama kiongozi wa halmashauri ya walei taifa, mimi pamoja na kamati tendaji yangu, kwanza kwenye hii mwezi wa pili wa tatu tutakuwa tunamalizia mpango mkakati wa halmashauri ya walei. Katika vipengele au strategic objectives key ni pamoja na kuimarisha VMJ kwa ujumla wake, vyama, mashirika na jumuiya za kitume zote, kuanzia utoto mtakatifu, kuingia kwa vijana, UWAKA, WAWATA, na msukumo mkubwa, na hasa chini ya kiongozi wetu Baba Askofu Mwenyekiti Mhashamu Edward Mapunda.
za kitume?
Ndio kitu tumekisimamia na tumekiwekea sawa, ili kwamba tuwe na dira na roadmap ya namna gani tunaweza tukafanya hii VMJ ikawa vibrant, na pamoja na wale tukafanya kazi kwa pamoja kama katiba yetu ya halmashauri ya walei Tanzania iliyotoka Desemba mwaka 2019 inavyotutaka. Kwa hiyo haya yote yamezingatiwa, na hapo hapo tuna kituo chetu cha malezi na mafunzo cha Bakanja, Mwenye Heri Bakanja.
Ndio.
Kile kiko pale ni kwa ajili ya mafunzo, training kuanzia mtoto mtakatifu, vijana na watu wote, na sio tu Wakatoliki, hata watu wengine ambao wana mvuto na Katoliki, lakini huenda hawajapata mafunzo ya katekesi vizuri. Kwa hiyo hilo ndio tunalolikazia. Na hapo hapo bahati nzuri tuna mkuu wa idara ya utume wa walei Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania, Baba Kikudo. Yeye tayari alipofika akasema ili lazima tulisimamie, na akashirikiana na Baba Rukoo ambaye ndio mkuu wa idara ya katekesi. Tayari kuna kitu kinaendelea kwa ajili ya kuzingatia hilo. Lakini kingine ulivyogusia mambo ya familia, tunajua tupo kwenye hii kipindi cha kusherehekea miaka 50 au miaka ya 50 ya jumuiya ndogo ndogo za Kristo. Bahati nzuri tayari tumeshaandaa hata mitaala. Tunataka ule mfumo tulikuwa tumefanya hizi ibada za jumuiya, wengine wanafanya Jumamosi, wengine Jumatano, wengine Jumapili jioni na kadhalika. Tulikuwa tunafanya, hatufuati taratibu za msingi zinazotakiwa. Kwa hiyo Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania wametoa mwongozo wa namna gani kinabidi kizingatiwe kwenye jumuiya ndogo ndogo za Kristo. Kwa hiyo hapo hata lile neno ambalo tunalosema habari njema, kuna mfumo tayari ambao umeshaandaliwa na tayari tumeshaandaa program ya kutoa hayo mafunzo ili tuweze kuhakikisha kwamba tunaacha hii kusali ili mradi, lakini tuzingatie mambo ya msingi ya kuimarisha hizi jumuiya ndogo ndogo za Kristo, ya kuimarisha familia, kwa sababu miito mingi inatokana na familia. Kama familia imeyumba, kama familia imeterereka, haina maono, haina mwelekeo, Hata hivi vingine tunavyoviongelea hatutakuwa na msingi ya maana. Kwa hiyo kama tukiweza kupanga mkakati, haya mafunzo ambayo tayari mwongozo umeshatolewa na Baba Maaskofu Katoliki Tanzania, tukivizingatia na tukahakikisha tunavitekeleza kabla ya kufika Juni, kwa sababu inabidi tutoe taarifa ya namna gani tumekifanya kwenye tathmini ya hizi jumuiya ndogo ndogo za Kristo. Nadhani tutaweza kusimama imara. Cha msingi ni kwamba ujumbe na mawasiliano yawe mazuri ili majimbo yote yaweze kuitikia, na kwenye kikao chetu cha halmashauri ya utekelezaji tulichokifanya Novemba mwaka jana, hiyo miongozo tayari niliwapa. Sana sana ni kama tunachokifanya kama tendaji ni kufuatilia kuona kila jimbo na VMJ ngazi ya taifa wanafanya nini. Kwa hiyo ndio kitu ambacho tunakifuatilia kwa sasa.
Asante sana mzee wangu, asante sana, mimi nashukuru sana.
Hata nashukuru sana. Asante sana. Asante sana. Asante sana.
Tunakushukuru, asante sana.
Asante sana.
Tunapenda kusisitiza tena kama alivyoeleza mwenyekiti katika mahojiano ni kwamba kwa kweli tusilegee sana kwenye malezi ya kanisa nalokuwa, na pia kuwe na connection na hao wazazi katika familia kutimiza wajibu wao katika mambo msingi ya imani na katika hali ya utu wema.
Yeah. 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 Yeah.
Tunashukuru sana.